Moja kati ya washikaji ambao waliombwa kufanya ndoa feki na Paula, ile ambayo ilituchanganya sana sisi, amerudi tena kwenye mitandao ya kijamii akiomba ile kitu ambayo waliifanya iwe kweli na kila kitu kirudi mwanzo kama vile ambavyo wao walikuwa wakifanya. Najua hujanielewa vizuri kupitia hiki ambacho mimi nakujuza sasa hivi, lakini endelea kuwa karibu na Hot Chamber, niko na full detail ya hiki ambacho mimi nakujuza sasa hivi. Wanasema kuna watu pia ukimwonyesha hasari anatamani kumaliza buyu zima. Ndio hiki ambacho kimemkuta mshikaji wetu, lakini pia kwa uzuri ambao yuko nao Paula, imempelekea yeye kutamani kile ambacho walikifanya kama fake ili kiweze kurudi kwenye uhalisia, yani kile ambacho alikifanya feki kiende kama ukweli, yani uongo ugeuke kwa ukweli. Sijui kama unanielewa vizuri pia kwenye hili. Ilikuwaje kwaje? Hapa ni Hot Chamber that told you before. Pia unaruhusiwa kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia maoni hapo chini, sehemu imeandikwa comment. Wewe nitumie tu kile ambacho utakuwa nacho, niambie unaitazama Hot Chamber kutokea viunga vipi. Ikiwa ni nje ya Tanzania itakuwa fresh kinoma noma. Kama unaitazama Hot Chamber kutokea pia +254 Kenya, safi. Kama unaitazama kutokea Tanzania inapendeza kinoma noma. Kama ni nje ya TZA nimekujuza pia, niandikie tu ujumbe wako, tutaenda sawa. 255 ndo sehemu ambayo sisi tunatokea sasa hivi Tanzania. Unaisikiliza na kuenjoy kokote ambapo unaitazamia Hot Chamber, yani HOT Chamber. Ai, inakuaje kwaje? E bana, ni story sasa hivi ambayo ina make headline kwenye mitandao yetu ya kijamii mara baada ya jamaa ndugu yetu kipenzi brother ambaye alilipwa pesa kwa ajili ya kufanya tangazo na Paula la ndoa feki ambayo wengi tuliamini kwamba Paula ameolewa. Hii ni ndoa ambayo ma celebrity wengi walikataa sana kupitia mitandao ya kijamii. Nakumbuka pia Baba Levo alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na tangazo hili, japo mwanzoni kabisa watu wengi tuliamini hii ni ndoa, ambapo Paula pia alianza kujiita Mrs. Fulani, ambapo alikuwa analitaja jina la huyu jamaa ambaye sasa hivi anasema anatamani ndoa ile irudi iwe kweli. Anasema wakati yeye amelimaliza tangazo lile hakuchukulia vitu serious sana, lakini baadaye aliambiwa na kupigiwa simu na washikaji zake wa karibu akimwambia kwamba bro, una trend huko sasa hivi. Ni kama jamaa alilipwa pesa kufanya lile tangazo na Paula hakuzingatia sana, lakini moyoni mwake Paula alimkaa kinomanoma, ambapo ameulizwa kwamba unajisikiaje baada ya kumaliza tangazo lenu na mwisho wa siku imekuwa si ndoa kweli. Yeye anasema wakati wanalifanya lile tangazo kuna muda alihisi kama ni dream comes true, sijui unanielewa. Paula ni moja kati ya watoto wazuri sana kutokea hapa nchini kwetu Tanzania ambao wakikusogelea ama kukaa karibu na wewe ni ngumu kwa upande wako kutamani aondoke, kwa sababu utatamani kumwangalia na kuzungumza naye mara kadhaa. Hivi ndivyo anavyotujuza ndugu yetu kipenzi kabisa huyu bana, mume wetu huyu bana, kwenye mitandao huko tuliamini kabisa huyu ndio mume wetu sisi kina dada fulani huko mtaani, au vipi dada zetu, inakuwaje? Hii ni comment pia ambayo ameandika mshikaji fulani hivi pale Instagram account ya jamaa, anasema huyu tuliamini ndio mume wetu sasa. Baza bana, lakini sio mume wenu, mwisho wa siku ilikuwa ni ndoa feki. Lakini kwa wale ambao tuliamini kwamba Paula ndio mke wetu, bana, my brothers, kwamba jembe tunalo, mashemeji. Kuna marafiki wa karibu na mshikaji hapa ambaye anatamani ile ndoa irudi. Wamezungumza pia kwamba tuliamini Paula ndiyo mke wetu sasa, lakini kumbe ilikuwa ni ndoto tu na mshikaji alitupiga changa. Washikaji wa karibu wa bwana harusi walianza kuamini kwamba jamaa wao bana ameng'oa dodo, na ilikuwa ghafla sana kwamba lini mpaka leo unafunga harusi bana. Jamaa anasema tangu wamemaliza lile tangazo, yeye na Paula hawajai kukutana tena, inamuumiza sana, lakini angetamani waweze kukutana tena na kuzungumza pia mambo mengine zaidi. Rayvanny anatajwa pia hapa ndani na mashabiki wakisema wanajisikiaje chui, kwa sababu tunaambiwa pia moja kati ya jambo ambalo linamtesa sana Rayvanny ni ukaribu wake yeye pamoja na Paula. Mara ya mwisho unakumbuka kupitia akaunti ya Rayvanny Snapchat aliposti picha ya Paula ambapo hakuandika kitu chochote na watu wakasema da, umemiss sana baby bwana, ni vizuri kama utamwambia chochote. So imeonyesha pia udhaifu wa Rayvanny, namna ambavyo anajisikia vibaya kuwa mbali na mrembo Paula. Bana, unafikiri kuna sababu ya kumsaidia mshikaji hapa waweze kurudi kama zamani na jamaa na Paula baada ya kumaliza tangazo lao? Unamshauri nini brother yetu hapa bana? Haya ndio matangazo yetu mjini. Tumemaliza biashara, lakini mtoto kaniingia moyoni, yani mtoto bado kanikaa kooni. Natamani tumalize tofauti zetu na maisha yaweze kwenda poa. Oi. Mimi naitwa Sambe, japo naitwa Sambe, naitwa Hot Chamber, yeye anaitwa Paula. Anatakiwa kumrudia.